Tamkaribisha Sheikh Ibrahim Saadallah ambaye ndiye kiongozi wa safari hii na kusindikiza wageni, awakaribishe wageni wetu na kutujulisha ambao kwamba wamefuatana nao, aseme machache ambayo kwamba atawezeshwa na Mwenyezi Mungu, kisha amkaribishe shekhe wetu ambaye kwamba ndiye mkhususa hasa mwenye darasa hii ili tupate faida kutoka kwake inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa ya kuweza kufika hapa katika mji wa Mbale na katika nyumba yake ambayo ni msikiti, si kwa jambo lingine bali ni kukumbushana katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza tuyatekeleze katika Qur'ani tukufu. Na pia tunashukuru kwake yeye kuweza kumfikisha salama salmin mzee wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu ambaye kila wakati haachi kututembelea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba kwa hakika ni mwezi wa mavuno kwa wale ambao kwamba watayakimbilia hayo mavuno, na ni mwezi wa hasara kubwa kabisa kwa wale ambao kwamba watalala usingizi na kutumia wakati wao wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mambo ambayo kwamba yasiyofaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie na atujalie ni wenye kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaulu mitumi na masahaba na mawalii na watu wengine ambao kwamba walijitahidi sana katika ulimwengu huu kuona ya kwamba wanavuna yale ambayo kwamba watalipwa kwayo kesho siku ya Kiyama. Mimi si mzungumzaji, mzungumzaji ni mzee wetu, na kama tulivyoelezwa na ndugu yetu Sheikh bin Salim, hajisikii vizuri, lakini akaona ya kwamba aje sehemu zetu hizi kama kawaida ili tuweze kuwa naye, alafu ndio aendelee mbele na ziara yake ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida, kuna nyuso katika msafara wetu hamzioni, na si kwamba kumetokea mgawanyiko, hapana, bali ilipokuwa mzee wetu hali yake si nzuri, akaamua ya kwamba yeye hawezi kutoka nje ya Kenya, atafanya kazi zake za dawa katika Kenya kama dauri yake inavyokuwa na hali kadhalika. Wenzetu wakiongozwa na amiri mkuu Sharif Abu Alama na Ustadh Mu'taman na Ustadh Arif na Abul Hassan na wengine wameelekea mkondo wa Uganda, Rwanda, Burundi, watarudia Mwanza na hali kadhalika, kwa ile ile nini ziara ambazo kwamba huwa tunafanya, hakuna kitu kimepungua. Ndio kaona mara hii tumekuja na ndugu yetu Said Ali ambaye mashallah anarekodi darasa zote za mwalimu wetu, shekhe wetu, ambazo anazifanya katika mwezi wa Ramadhani na siku nyinginezo za maulidi, za ziara na hali kadhalika. Kwa hivyo ziara yake hii inarekodiwa, na iwapo mtu anataka hizo CD anaweza kuniona baadaye, alafu tukampatia. Ni ziara au ni CD ambazo kwamba zimejaa elimu kama tutakavyosikia hapa. Tuna haja sana ya kusoma Qur'ani, haswa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan. Mwenyezi Mungu anasema ni mwezi ambao ndani yake kuliteremshwa Qur'an. Ndio ukienda misikiti ya miji ambayo kwamba ina uhai wa Uislamu, utakuta kwamba usiku na mchana watu wanahuisha misikiti kwa tarawihi wakisoma Qur'ani, wanahuisha kwa hizbi wakisoma Qur'ani, wanahuisha. Kwa hivyo tuna bahati ya kwamba mara hii ziara ya Ustadh Muhammad imeambatana na mwenye kusajili, na si hii tu, hata ziara zake za Yemen wapi na wapi, hawa wanafuatana naye ili kuweza kusajili, alafu sisi tunapata kujua mambo gani yaliendelea katika hiyo ziara, ingawa hatukuweza kuwa naye. Pia mara hii Tumeandamana na ndugu yetu kutoka Nakuru, Abdulaziz, ambaye mashallah ndiye amekuja na gari kutoka Nakuru la kumtembeza Ustadh Muhammad. Ndio huyu hapa, nafikiri wasalimie. Mwingine si mgeni kwa hakika, lakini tumekuwa naye katika ziara hizi mara kwa mara, naye si mwingine bali ni Sharif Abdurrahman Muhdhar, ambaye naye aliamua kwamba atabakia na mzee ili tupate kuandamana naye mpaka tutakapojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache au mengi, nitampa ustadhi nafasi ili aweze kutuzungumzia katika yale ambayo atajaliwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Leo ni bahati tena kufika hapa Mbale Maragoli. Nilikuwa nisifike, lakini nikaona namna yote sipendi kuata mambo kama haya. Tukajaribu kuondoka Mombasa kuja Eldoret kwa ndege, tumalize dori hili kisha turudi mpaka Nairobi, turudi tena kwa ndege kwa sababu ile afya haijakubali. Lakini nikaona na Maragoli tusiondoshe katika kigawanyo chake, sababu hapo mahala pa asili tangu msikiti mdogo mpaka sasa sisi tuendelea mahala kama hapa, na hasa kwa Sheikh Abi Salim alihudhuria kule kwetu katika shughuli, pia ikatupa moyo zaidi na sisi tuhudhurie hapa. Msomaji wetu alisomea aya tatu tu katika Surat Maryam ambao kwamba ni mawaidha kwa mwenye kuzingatia. Hatutaeleza zote, tutaeleza kiasi, lakini tujue Qur'ani ikisoma mahala pote kuna mawaidha, na si upenda mtu asome bahati nasibu, kwa sababu tuangalie Mungu atatujalia tutazungumza nini. Kuliko kwa tutasoma zote zile aya nyingine zaelezwa mara zote, kutiba alaikum siyamu, zile kila shekhe akija ataeleza zile na zile nyingine takazieleweke pia vile vile, ili tupate faida. Aya za leo zituambia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Ina mambo matatu hapo. Kwanza kwa rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, Mwenyezi Mungu ndiye Mola wa mbingu na ardhi na zilikuwemo katikati. Samawati, samawati mara nyingi inakuja kwa wingi, ardhi mara zote inakuja kwa moja tu katika Qur'ani. Hakuna ndani ya Qur'ani aradhuna wala aradhi kabisa. Hata kitakuelezwa kwa urefu kwa min al-ardhi mithlahunna, haielezi aradhuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu samawati ina vigawanyo vingi mbalimbali, hazingiliani. Ardhi julikanao ni hii yetu tu, kama kwa ardhi nyingine hatuijui sisi. Samawati ni kila ambacho kwamba ukionacho juu mpaka mwisho usipoona. Kullu ma alaka fa huwa sama, kila kitu ambacho kiko juu lako kinaitwa sama, chochote. Sasa hii sama yetu ya dunia hii ambayo tumepambiwa, laqad zayyana samaa dunya bimasabih, hii samaa ya dunia tu imeandamwa mpaka leo hawajaifikia mwisho. Nyota za kwako au wenye astronomy wametueleza mpaka wameshindwa, na mpaka leo wagundua tena mbele. Kila kama ile moja sema, kila tukisoma tuwazidi ujinga sisi, kila tukisoma tujiona kumbe ndio wajinga zaidi kuliko zamani. Sababu yake hizo nyota hazijulikani ni ngapi, masafa hayajulikani, mpaka wamefika masafa ya 500 kwa mwendo wa mwangaza, ambao mwendo wa mwangaza ni mwendo haraka sana. Likiwa jua linatoka pale kwake mpaka hapa kwa dakika chache, basi miaka 500, basi bado na hakujajulikana, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Mwenyezi Mungu asema Rabbus samawati, sasa ndio Bwana wa mbingu, mbingu zote anazotizama ni yeye, tena zina na balance, mbingu zina balance, zina kipimo, hazikijikalia tu. Tangu nyota mpaka nyota utaona zina zile kipimo cha handasa hasa cha sawa sawa. Nyota hii mpaka hapa imepishana masafa 8, hapa 16, hapa 32, hapa. Hii nyota za karibu ambazo kwamba zaitwa majumuatu shamsia pia nazo zimegawanyika na hiyo solar system, zina mipangilio, kwa sababu nani anaziongoza hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu? Je, Mwenyezi Mungu kama huyu afaa alipwe nini? Kulipa ni kufanya ibada, ndio linalotakikana, kwa sababu ametuwekea mbingu, ametokea hii ni ardhi, nayo ardhi yenyewe Ina miujiza, ina na ajabu. Hao wenye geology wanatueleza mambo katika ardhi ya miujiza, na mpaka sasa kunagunduliwa vitu vya ajabu ndani ya ardhi. Huu uvumbuzi wote tunaopata unatoka ndani ya ardhi. Hivi vitu viko tangu zamani, lakini tulikuwa hatujui zamani vipi tutatengeza mikrofoni, vipi tutatengeza radio, vipi tumekwenda kugundua kumbe kuna elimu binadamu hajaifikia. Sasa Mwenyezi Mungu una elimu kubwa ndani ya mbingu, una elimu kubwa ndani ya ardhi, wama bainahuma. Na hapa baina ya ardhi tu na mbingu kidogo hapa kuna maendeleo makubwa, kuna nyota, kuna sasa tekanalo nini? Faabudu, basi muabuduni. Wewe binadamu muabudu Mola wako. Kumwabudu ni kumdhalilikia na kumkusudia yeye na kumnyenyekea kwa namna anavyotaka yeye mwenyewe, si namna unavyotaka wewe. Ndio tukaletewa mitume mbalimbali kutufundisha tofauti za ibada. Wale mitume wote walikuwa na ibada wakifanya wote, na wale wafuasi wa kweli wa mitume wote walikuwa na ibada, na sisi Waislamu tukaletewa ibada zetu, na ibada kubwa tuletewa ni hii swala ambayo kwamba tutakuwa kuiswali na tuendelea kuiswali, na imewekwa swala sampuli tatu: kusimama, kurukuu, kusujudu, kisha kukaa. Ili maana yake umfanye ibada ya sampuli zote ambazo kwamba wanaofanya malaika. Kuna malaika wasimama tu mpaka yaumul kiyama, kuna wengine warukuu tu mpaka siku ya kiyama, kuna wengine wasujudu tu mpaka siku ya kiyama, wengine wamekaa tu siku, wengine wanatumikia. Malaika wanakwenda kwa nidhamu hali ya juu, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna, hawamwasi Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na wanafanya lile aliloamrisha. Malaika hawachoki na ibada, malaika hawafanyi mukhalafa katika ibada. Sisi binadamu kuko ni madhaifu, tulipewa hizi swala na zilikuwa ni 50 kila siku, kila siku uswali mara 50, uende msikitini mara 50 kila siku. Maanake kila nusu saa kasideka fulani uende msikitini, kila nusu saa, hakuna kulala. Ingekuwa hakuna kulala usiku, lakini kwa mapendekezo ya Nabii Musa na marejeo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukawekea hizi swala 50, hizi tano badala ya 50, hizi tano ni zile badala ya 50, thawabu zile zile, lakini swala zimekuwa kidogo, na tukawekewa kwa nidhamu anaitaka Mwenyezi Mungu. Si kazi yako kuuliza kwa nini adhuhuri kwa raka 4, alasiri kwa 4, magharibi 3. Mwenyezi Mungu hajajua sababu gani kuweka magharibi 3, asubuhi kuweka 2, na wewe ufuate nidhamu Mwenyezi Mungu. Ama ukitaka kujulia faida, kwa nini swala za mchana kusoma kwa siri, swala za usiku kusoma kwa jahri, hiyo ni kitu cha faida tu, lakini si lazima. Kwa maana mchana ni wakati wa joto, wakati wa dini, swala ya za siri. Usiku ni wakati wa baridi, wakati wa kiza, swala za jahri. Hii ni masala ya kujiongezea tu, lakini si lazima. Na utauliza tena swala nyingine, kwa nini raka 2 kwa za kujihirisha, raka 2 kwa za siri? Sasa wewe utakumjua Mwenyezi Mungu kwa nini? Na hutaki kumjua tabibu hapa hapa kwa nini? Hii ni panadoli, kwa nini kutia hii zaidi? Kwa mbona humuulizi tabibu kwa nini panadoli kutia kiungo hiki zaidi? Kwa nini kufanya? Mwenyewe ajua kemikali yake yule tabibu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua ile hikma yake ya swala. Swala ndio kitu kikubwa sana katika Uislamu. As-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ile hasa ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Ukisimamisha swala dini imesimama, ukiacha sala umebomoa dini, kwa sababu nataka sana tuswali sana, na tofauti sisi ni swala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Ahadi tuliyopeana baina sisi na hao makafiri ni swala. Mwenye kuacha swala hataki kuswali kwa ujeuri ni kafiri. Umeacha swala kwa uzivu, ndio wanazuoni wamegawanyika. Wengine hawakubali hata ukaacha kwa uvivu wewe si Muislamu, kama kina Imam Ahmad na wengine. Imam Shafi kabla ukiacha kwa uvivu utatoa adabu, lakini Muislamu. Ukiacha kwa hutaki jahidan utakuwa ni kafiri. Abi Hanifa amesema la, utatoa adabu tu mpaka uswali, na hii ni takhfifu ya ulama. Ala kuli hali, ukiacha sala ni Muislamu, lazima utoe adabu. Na tariku salati, hakuna mtu mbaya kama tariku salati. Lau na chakula ukampa mbwa na tariku salati, afadhali kumpa mbwa kama tariku sala.
Ukimpa tariku salati utakuwa umesaidia kwa madhambi na wewe utapata madhambi. Ukimpa mbwa yule ambaye kwamba haumi utapata thawabu, kwa sababu na chakula afadhali umpe mbwa kama kumpa tariku sala. Na tariku salati yake kwa nyumbani hungia ukorofi. Tariku salati mamqut wa ala ghairi lislami yamut, mwenye kuacha sala amelaaniwa na atakufa si Muislamu. Sala ndio kitu kikubwa, ndio faabudu, muabudu sio kwa sala tu, tumwabudu kwa saumu ile tulionayo, tumwabudu kwa zaka, tumwabudu kwa mambo mengi sana. Uislamu una sehemu nyingi sana, kubwa ni hizi nne: sala, saumu, zaka, hija. Sala na saumu hazina pesa, ni bure, bali siku hizi usaidiwe kwa maji ya bure na msikiti wa bure na mataa ya bure. Na saumu pia haina mapesa, ni kujihifadhi afya yako. Zaka ni mapesa tu utoe ulionacho kama imetimia sehemu yake. Hija ni ibada na mapesa mawili. Hija ndio imekusanya mawili, huku utoa pesa, huku ukifanya ibada. Zaka hakuna ufanyalo wewe, utoa pesa tu peke yake. Tumewekea sampuli zote za ibada kushindana na nafsi yako ya binadamu, umwabudu Mwenyezi Mungu. Kisha baadaye tukwambia wastabir la ibada, jisubirishe juu ya ibada, ujifunge moyo wako. Sasa ni alasiri, lakini ndio wakati wa kazi sasa. Sasa ni alasiri ndio mambo tayari bwana. Sasa ni alasiri ndio World Cup leo, nikienda kuswali nitakosa kujua. Sasa ni alasiri sijui kuna nini, atakuletea mambo. Sasa ni alfajiri, kuna baridi. Mimi siwezi kwenda msikitini bwana, kuna baridi sana. Siku ile ile ukiwa na safari ya kwenda Nairobi, utainuka saa 7 usiku, ukae barabarani wangojea gari, hakuna baridi, hakuna joto, ungojee. Lakini siku ya sala bwana, kuna baridi, miji yetu yatisha, kutoka usiku si hatari. Lakini siku ya safari yako au siku ya mipangilio yako hakuna kutisha, hakuna baridi, hakuna majambazi, madamu na mipango yako. Kwa mpango wa Mungu na udhuru tayari, kwa sababu taka ustabir na ujilazimishe sala, waamuru ahlaka bisalat wastabir alaiha, waamrishe watu wa nyumbani sala, watu wa nyumbani pia swalini, jamani, swalini. Usije msikitini kuswali, pengine ni imamu, pengine ni mwadhini, nyumbani hakuswaliwi. Mbona kuswali? Wenyewe hawataki. Hakuna wenyewe hawataki. Ni lazima watake swala. Na yeye mwanamke lazima wewe mume utake. Umeswali sikuswali na chakula sikupi, siwezi kumpa tariku swala. Yeye mwanamke naye akasirike kwa ajili ya swala, wala sina basi wewe umetoka na shiza, nimekwambia nipe chakula, kabla kaswali nikupe chakula. Na wewe mwanamume mwambie bwana wewe kaswali ndio nikutizame. Nyinyi msaidiane katika sala, na kila mmoja msimame mwenzake, muamshane usiku ama kufanya ibada, mufundishane sala. Hii ndio kitu kubwa sala. Wastabir la ibadati, subiri kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na ile kwamba ile ibadati, kuna wengine wanaswali kwa umaridadi. Leo kuna wageni atakuja kusali, leo kuna pesa za zaka atagawanya atakuja kusali, leo kuna jeneza ya mtu wake rafiki yake ataingia msikitini asali, basi ajulikana. Kuna wengine na umaridadi wa juma hata juma, juma hata juma, mashallah hakosekani msikitini wiki mzima asali. Swala juma ni kubwa, utosha, itatosha ile ile. Wengine hawasali la Idi, hata hiyo juma yenyewe ambayo ni fardhi aini hasali, lakini Idi utaona mashallah msikiti umejazana, hata utastajabu msikiti kama huu juma hubakia nafasi, lakini siku ya Idi watu swali mpaka nje. Watoka wapi? Na Idi watu hawatembeleani, kuna mtu swali kwao. Na kila mji ukenda utakuta Idi ndio swala kubwa. Kila mji ukenda utakuta Idi ndio swala kubwa kuliko swala nyingine. Na sio Idi ni swala kubwa, ni nzuri, lakini juma ni fardhi aini. Hal ta'lamu lahu samia, wamjua mtu kama Mwenyezi Mungu Samia, somo yake Mwenyezi Mungu wajua? Mwenyezi Mungu hana somo, hana somo katika jina, katika jina lake hasa Mwenyezi Mungu ni Allah. Allah hakuna alioandika hata mmoja binadamu, na akiandika hudhurika pale pale. Huwezi kumpata mtu anaandikwa Allah. Majina mengine utaona yako. Mwenyezi Mungu Samii, kazi yake afanyao huwezi kuifanya wewe. Mwenyezi Mungu hana Samii, maendesho yake badiu samawati wal ardhi, ameweka mbingu na ardhi kwa namna kwamba hakuna plani wala haikusomewa wala hakwenda kupasishwa. Amekuumba binadamu hivyo aliokuumba. Natumai umekubali kwa wewe umeomba uzuri sana. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika takwimu nzuri ni yako wewe, shikli namna ulivyo uweze kukaa hivyo, ujibene, uweze kulala, uweze kwenda, Uweze kukimbia, uweze kupeleka gari. Takwimu kubwa. Hayawani wengine maskini ataumwa hapa mgongoni kama punda, atamani kujikuna, pengine atafute mti aende kajikuna. Wewe binadamu waweza kujikuna, waweza kujitizama. Mwenyezi Mungu amekupa hasan takwimi, amekupa akili ambayo kwamba ndio inakupeleka, amekupa mawazo, amekupa uongofu, na hakuna mpotofu kama wewe binadamu. Binadamu ndio kiumbe mpotofu kushinda wote, na ndio kiumbe aliyopendwa zaidi kuliko wote. Mambo yote amepewa yeye. Hayawani wameumbwa vile vile tu, wanyama hawazidi hawapungui katika ilmu, lakini wewe umeumbwa na maendeleo makubwa sana. Basi Mwenyezi Mungu, hal ta'lamu lahu samia? Hakuna samia. Na jina la Mwenyezi Mungu hasa ni Allah. Majina mengine yote ni tafsiri tu. Tukisema Mungu si jina lake. Mungu maana yake ni mtu aliyekuwa juu tu basi. Ungu Kiswahili ni juu, kila kitu juu ni ungu. Mbingu zimetanda juu, mvungu uko chini ya juu, wapi ni juu tu, haina maana mengine, si jina la Mungu. Kisha wala halitishi. Leo ukasema Mungu hata mara alfu haliingii ndani ya moyo, lakini ukisema Allah Allah utaona linatambaa katika damu. Ukasema kizungu kama unazungumza, utaona ukuta waanguka, God God, utaona ukuta labda utaanguka hasa. Huwezi kushtua God God God, utaona huyu nani mshikwa na wazimu huyo. Lakini ukisema Allah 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 utaona raha, na ndio jina kubwa. Naona majina 99 yale majina yamewekwa kwa sababu ya kueleza sifa za Mwenyezi Mungu na utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Na si majina 99 kama wafikiria wengine, ni majina mengi sana. Yale 99 yamewekwa khasais, ukihifadhi yale majina utaingia peponi. Man ahsaha dakhala aljanna. Ahsaha, kuyadhibiti, sikihifadhi Allahu Arrahman Arrahim Al-Quddus, ahsaha, kuyajua maana yake na kujua utendakazi wake, na ukajua haya majina yana lengo gani, utaingia peponi wewe. Kisha tukaambiwa wayaqulu linsan, al-insan ni kafiri kama alivyosema ulama. Utamwona kafiri asema aidha ma mitu, je, nijaliwe nimekufa mimi, lasofa ukhraju haya, kweli nitatoka niwe hai? Huyu Muhammad tuambia tukifa tutafufuliwa. Kweli mimi nife, nitwe mchangani, nitakalike, niwe mifupa, nitarudi? Akili yangu haikubali kabisa. Kisha kufa amekwisha tu, hakuna kurudi tena. Hata yule mmoja kabeba mfupa kabisa, akamwendea Mtume kama mayuhyi idhamu hiya ramim, huu mfupa ukitakalika mwenye kuhuisha na Mwenyezi Mungu akul huya alladhi ansha wala mara khalaqa wala mara, ule alioumba ndio ataurejeza. Mwenyezi Mungu kuumba ndio ngumu zaidi, kurejeza si ngumu. Hata mtendaji yote kuanza ni ngumu, kurejea si ngumu. Mwenyezi Mungu atakurejeza wewe na shikili yako na mawazo yako, na ukumbuke mambo yako ya duniani, akuhisabu, akupeleke pako. Ikiwa ni muumini kama sisi apeleke peponi, kama ni makafiri apeleke motoni. Mwenyezi Mungu ndio. Sasa yule kafiri akamwambia haimkiniki, kwa mimi nitakufa kisha nirejee. Na ndio walisema hawa dahriyina, watu wa kidahari hawa wangekula tabiina natures, watu wale wa nature wanasema kwa haimkiniki kurejea tena, ulimwengu ni ununu, tumalizike hapa hapa, na mutu anahya wama yuhlikuna illa dar, twafa tukihuika, ulimwengu ndio utuondoshe. Mbona wazee wetu hawajarudi mpaka leo? Mbona fulani hajarudi? Bado bana, dunia haijamalizika mpaka tumalizike sote, kisha turejeze sote. Dunia ni siku chache kidogo, ni siku chache bado kabisa. Tukimalizika basi tutaondoka kabisa. Awala yadhkuru insana, ila binadamu naye hakumbuki anna khalaqnahu min qablu, kwa sisi tulimuumba zamani. Wewe aliyokuleta duniani ni nani? Kwa nini umekubali kuletwa usikubali kurejezwa? Ule aliyokuleta ndio kwambia atakurejeza. Mimi nimeletwa na nature tu. Nature aliyoileta ni nani? Yafanya nini? Yajua nini? Haitambui. Hiyo nature yenyewe itapiga kelele, hata haina habari kama, hata haijulikani kitu gani. Mwenyezi Mungu ndio Qadir, ni Hayyun Muridu, yule ndio anakupeleka wewe. Umeumbwa zamani, tena umeumbwa kwa ajabu, hukutoka binadamu, umetoka tangu katika minutfatin, katika tone la manii, umekuja mpaka umekuwa alaka, umekuja mudhwa, umekuja mifupa mifupa, umetoka katika njia ambayo kwamba ni ngumu sana njia ile kutoka pale mahali utokapo kwa mamako mpagumu sana pale. Ukitoka hatoka sahau kitu, utakurudi huwezi.
Kweli ngoja kidogo utakarudi. Hata wakaja madaktari hawezi tena kurejeza, na utaona umetoka. Thumma sabila yasara, Mungu amekusahilishia ile njia, umetoka kwa namna mamako atarudi hali yake ile ile siku mbili tatu na afya yake. Leo ingekuwa si uzazi, kikatoka kitu kingine sio kwa hicho. Wewe mwanamume mathalan, tupu yako nyuma ikatoka kitu kama mtoto, utakuwa mgonjwa mpaka kufa. Yeye mama akatoka kitu kingine tu, mathalan akatoka embe tu pale, akalimeza embe zima kisha likatoka, atakuwa mgonjwa mpaka afe. Lakini umetoka wewe na ukaishi na ukaishi ndani ya matumbo na ukala, basi watakomjua huyo ndio Mungu tumtafutao sisi. Huyo Mungu aliyokufanya wewe mpaka ukawa wewe. Ule mmoja aliulizwa, umejua wapi Mungu wewe? Nimekuja siku nisotaka, nitaondoka siku nisotaka, basi nimejua kuna Mungu ananipeleka. Siku ya kuondoka ile siku sotaka ndio utaondoka. Hata kujiona ni mzima, jana tumesali naye. Maskini ilikuwaje? Hata tujui bwana, kitu kidogo tu. Ukaenda kufuturu basi, umepanda kitandani umekufa, kwisha. Na utakuwa mgonjwa taabani, watu wakate tamaa, husemi tena. Uinuke wewe mzima, uende msikitini, uswali, ufanye kazi zako, kwa sababu huna khiari wewe. Wala myakushia binadamu hakuwa ni chochote. Wewe si chochote wewe. Wewe ni chakula yale mahindi yale, fa inna khalaqnakum min turab, kile chakula unachokula ndio kinaunda manii, yale manii ndio yanaunda ukapatikana wewe. Tena ni kitu kidogo sana unachoambiwa wewe, si manii yote yale. Yale manii yana mamilioni ya watoto, lakini kitono kimoja tu cha manii tena alaka hata hakijulikane, ndio kinakufanya wewe uwe mtu, uwe jeuri, uishi na wewe mwenyewe zote wakuwa. Kinachokukuza kitu gani? Kila siku ongezeka, tangu ulikuwa mdogo mpaka umepata kimo, mpaka umekuwa mvulana, mpaka umekuwa mzee, mpaka umerudi hujui tena kitu, umepiswa. Alikufanya nani? Ni Mwenyezi Mungu. Basi mwabudu yeye Mwenyezi Mungu. Hata ujeuri wako mwenye kurejeza ni nani? Hukuja kwa khiari yako, umeletwa na utaondolewa. Usifanye kibri, wewe hukuja kwa khiari yako. Hapa mimi nitakoma kwa sababu ya kutunga safari na kutunga afya. Tumekuja hapa tumewasalimia, tumeshukuru sana. Tumeona mashallah mwamko umezidi kabisa, sio namna tulikuwa. Msikiti ulipokuwa mdogo tulikuwa wadogo sisi, msikiti umekuwa mkubwa, tumekuwa wakubwa. Ni alama kwa tuwafaa tupate msikiti mkubwa. Kuna wengine kupata msikiti mkubwa ndio kukimbia kabisa, lakini alhamdulillah hapa kumeendelea, na tusiacheni madarasa na mawaidha kama tulivyoambiwa Qur'ani, kila sampuli ya kusoma, ya kusikilizana, ya kuelezwa, ya kuipata faida, ili Ramadhani ikiondoka tumejaza zawadi za kwenda zetu siku ya Kiyama. Hapa nitakoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru kwa darsa ya shekhe aliyotueleza, ni mawaidha makubwa ambayo ndio msingi wa imani ya Muislamu ya kumpeleka katika takwa na ikhlasi, ajue kuwa yeye mwanadamu si mtu, amekuja duniani tena ataondoka. Kwa hivyo sisi hatuna mengi zaidi, ila tunatoa tena shukurani kwa mara nyingine kwa kutembelewa na shekhe wetu. Huyu shekhe alikuwa mgonjwa muda mrefu, mara nyingi tunakutana kwake kwa maulidi, kwa mambo ya ziara. Juzi tulikuwa kwa hafla ya madrasa yake, hata Ustadh Muhammad Mwalimu Muhammad Yusuf hapa alikuja kule, tukawa naye katika hafla ile. Ilikuwa kila Shaabani tarehe 23. Sasa mara hii Shaabani ya mara hii tarehe 23 iliafikiana ni Ijumaa, na hafla zake anafanya baada ya Ishai, na mashallah wanatoka watu wengine kutoka Nairobi, wengine kutoka Mombasa na magari yao. Hakuna jambo dogo kwake, unaliona ni dogo inshallah. Hafla za shekhe huyu unaziona ni dogo, lakini dunia mzima wanahudhuria pale. Watu wanatoka Misri, wanatoka wapi? Hafla ndogo ya madrasa tu. Ama kama sisi hapa lao tutafanya, hata mzazi kuja ni bahati nasibu, lakini mashallah shekhe huyu ana mamlaka makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na huwezi ukajua mpaka utembee naye. Mimi tumejaliwa kuwa naye kule Maka, sehemu inaitwa Jamarati, kukawa na hafla ya maulidi kule. Waarabu wakubwa wakubwa wakawa wanamkaribisha, anatoa mawaidha. Tena kuna Kiswahili kule ni Kiarabu tu, Kwa hivyo ukimwona hapo unamwona ni mtu wa kawaida, lakini mashallah Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri inshallah. Alikuwa mgonjwa akaenda India, akarudi, akapata ajali ya gari. Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah. Tunamshukuru, hatuna cha kumlipa sisi ila tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu ampe afya inshallah, amzidishie umri wenye kheri, tupate manufaa zaidi inshallah. Kwa hivyo sisi nyinyi ndio wasafiri, mtuombee dua inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie na mwaka ujao msitusahau inshallah.
Nasema furahi, Mungu atupe afya na sote, na Mungu atutengenezee mambo yetu. Abinati sahala aljamal sal alhala alfatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu ala nabiyina Muhammad. أسأل الله العظيم رب العالمين أن يشفينا ويحفظنا ويكفينا شر الحاسدين وشر الباغضين وشر مصائب الدين والدين، ويتقبل منا الصيام والقيام على ما كان منا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين.